Umsamehe na umwachilie, usiseme utamlipisha kwa sababu alifanya hivi na unajua na umfanyie hivi. Umwachie ili Mungu atakapomlipisha kisasi ajionee kabisa namna gani Mungu analipaka. Yaani Mungu analipa mzuri kwa wale ambao wanafanya mzuri, analipa mubaya kwa wale ambao wanafanya ubaya, wale ambao wanatendea wenzao ubaya. Labda mtu hana uwezo wa kuweza kufanya ingine, ama ana uwezo lakini anajivumilia. Mungu atamlipishia kisasi, atamlipishia ile ubaya yenye alipewa. Na visasi viko fasi yote. Kuko wenyewe wanalipisha kisasi katika nyumba, wengine wanalipisha kisasi kazini, wengine wanalipisha kisasi kwenye shule, hata kanisani leo kuna visasi. Yaani kisasi kwa sababu mtu amekufanyia hivi na ni mwenzenu mshirika wa kanisa, basi na wewe pale pale na unaanza andaa mbinu za kuweza kumwaibisha, mbinu za kuweza kumchafua, mbinu za kuweza kumfanyia mambo mengine, hata kama yeye hakuifanya. Lakini sasa unalipisha kisasi. Kisasi hiyo ni ya Bwana, achia Mungu alipishe kisasi, kwa sababu Mungu atakapolipisha kisasi, ule mwenyewe bana Mungu analipisha kisasi, anawaza amelogwa. Yote ambayo itampata, afanye nguvu zake, afanye akili zake, atakutana viko vinapiga mwamba na anasema hivi haiwezekani. Kama ni wengi, hata Wakristo wengi wanapolipishwa kisasi, wale Wakristo wavuguvugu na wao hao wanaenda tena kwa shetani, wanaenda tena kutafuta madawa, wamemchawika, hawakumchawika, lakini chenye alipanda ndio iko anavuna. Unaona, hata nyumbani kuna wabwana ambao wanaweka analipisha kisasi kwa mke wake. Kuna mke ambaye anaweka analipisha kisasi kwa bwana yake, na hata kisasi hivyo vinavyoendelea, mwachie Mungu, Mungu mwenyewe atalipisha kisasi. Tulia, kisasi ni cha Bwana. Ukipima kulipisha kisasi hautaweza, itakuwa vita kwa vita, lakini achia Mungu kisasi. Atakapolipisha kisasi watu watashangaa, na mwenye alikutendea mabaya, mwenye alikuiba, mwenye alikudhulumu, mwenye alikuchafua, mwenye alikuloga, mwenye alikufanyia mambo mengine, yale yatamrudia zaidi ya jinsi alikufanyia, na pale pale atasema huyu ni ajabu kuliko jinsi anajiwazia, na atasema labda kama yeye alikuwa mchawi, anawaza huyu naye ni mchawi, lakini ni Mungu analipisha kisasi, ni Mungu anarudisha yale mabaya ambayo ulitendewa. Tulia, ni muda wa Mungu kukulipishia kisasi. Usilipishe kisasi kwa sababu najua ule mwenye alikutendea mabaya, alikuchafua sana. Tulia. Tunaona watu wengi wanachafua wenzao, hata kwenye mtandao tunaona watu wakati tulikuwa kambini, huko mtu mmoja mwenye alichafua kijana mmoja akamchafua kabisa na akasema mengi. Si tukasema hapana, tukakatana kwa sababu huyo kijana alikuwa, tulikuwa kambi moja na yeye kabisa ile yenyewe alisema sasa alienda Uvira akafanya hivi na hivi, hakuwa anatoka. Sasa tulia, muda wa Mungu wa kulipisha kisasi nakuja. Tulia kabisa, niwachilie, usifikirie kulipisha kisasi, usifikirie kurudisha mabaya yale ule mwenye alikutendea mabaya, umtendee mema. Na njo hii neno ya mwisho inasema hapa tusishindwe na ubaya, lakini tushinde ubaya kwa wema. Hii mstari wa 21, tushinde ubaya kwa wema. Mwenye alikutendea mabaya umfanyie mazuri. Akikulomba maji, kama iko na kiu umupatie akunywe, kama iko na njaa umupatie. Akikulomba chakula, kama iko na njaa umupatie akule. Ndivyo utakuwa unamutilia mkaa wa iko sawa, unamtilia mkaa wa moto juu ya kichwa chake. Na Biblia tena pale ingine inasema hivi, itakuwa sawa ni anaaibika, ni kumwaibisha kwa vile venye alifanya ye peke anaaibika, hata kama haseme ndani yake anaaibika. Na kama alikuwa anaongea sana juu ya maneno yako, lakini wakati anaona unamtendea mema, wengine wanaona anatendewa mema, anaanza kuaibika na kuonekana yeye ni mubaya. Na haitoshee pale, Mungu angali na saa ya kulipisha kisasi kwa yale yote ambayo adui alikufanyia. Tulia na Mungu atakutetea. Tunaenda kuomba Mungu.
Umetendewa mengi mabaya, moyo wako inauma, unasikia wapi haiwezekani, hauwezekani kabisa. Jinsi mtu anaendelea kutendea mabaya na anaendelea kabisa, unasikia moyo inauma unapofikiri, unapowaza, unapokumbuka. Lakini tulia na uachie Mungu, Mungu alipishe kisasi. Na tunaenda kuomba kwa wale wote ambao wametendewa mabaya, ametendea jinsi vitu havingekuwa kinyume ya kawaida, na unasikia kabisa ni na wewe ungelipisha, lakini wachie Mungu akulipishie. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wapendwa wote ambao wanatufuata hapa na kwa mbali. Mungu uende kuwasamehe na wawezeshe kuachilia, ili muda wako wa kulipisha kisasi itimie, ili uende kulipisha kisasi, kwa sababu wakati mtu angali anajipigania, wewe unamwacha mpaka ajue kwa kweli kama ni wewe ambao utapigana hivyo vita. Na sasa hawa wote ambao wanapiganishwa wana matatizo mengi, Bwana uende kuwalipishia kisasi kwa kuwapigania. Asante Bwana kwa sababu Mungu unasikia. Asante kwa sababu uko mwaminifu. Pamoja na hiyo, kuna wale ambao wana mahitaji mbalimbali katika maisha. Bwana wakumbuke wagonjwa wenye matatizo mbalimbali. Wamoja wanaenda kwa waganga, magonjwa yanasimama pale pale. Tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ujidhihirishe kwao. Na wale wengine ambao wana mahitaji mbalimbali, labda za kuzaa, za kuona, kuolewa, za mambo mengine, tunawaombea. Na wale ambao wanahitaji kuokoka, Bwana tunawaombea uwafungue hata wangeweza kuokoka. Tunashukuru kwa sababu Mungu unasikia na utatenda. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunamsihi Papa Charlie aombe kwa kutawanyika.
Nasema asante tena Baba Mtakatifu. Katika jina la Bwana Yesu nashukuru sana, tunashukuru kwa kuwa kazi yako imeendeka vizuri na neno lako limeshapita na limeangaa dunia nzima na wenye kusikia wanaenda kulisikia. Na hivi muda huu ni muda wa kutawanyika. Nasema Baba, uwe pamoja nasi na uturuhusu kabisa tuende tukatembee huku na huku tukisema maajabu yenye uliyotufanyia. Ndio kisi Yesu aliambia wale wenyewe alikuwa akiponya wote, akiwa akimaliza kuwaponya anaenda mwende mtangazie wengine Injili, mwambie watu kama Yesu watu wanaponya na vipofu wanapofoka na wengine wote wako wanafarijika. Kwa hiyo bila shaka tunajua kama neno hili litafariji wengi, na sisi tunaenda kutawanyika, tunaenda kila mahali popote tunapopita, uwe pamoja nasi, na siku tutaongeza kuonana tena mara ya pili. Uwe tutashukuru jina lako, tutashukuru mapenzi yako, tutashukuru uwepo wako kila mara. Katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amen.